Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
E bwana, mimi naitwa Bonish David na hii ni The Minutes TV. Right now niko na moja kati ya wasanii ambao of course ukianza kuzungumzia uandishi, sound nzuri huwezi kumwacha Foby kutoka all the way kutoka Songea. Inakuwaje mzee?
Kama shwari kabisa.
Baridi, mzuka,
Mzuka mkubwa yani.
game inaendeje mwana?
Game inaenda vizuri kama unavyoona mwanangu. Namshukuru Mungu yani, Mwenyezi Mungu ana bless.
Yes, tumekukuta right now location, naona una shoot bonge moja la video ambayo inaenda kutikisa sasa industry baada ya zile ambazo zilikuwa zimepita. Vipi changamoto katika location ni zipi sana?
Changamoto ni nyingi, changamoto nyingi sana. Kuna wakati unaweza ukapanga na dem, na mtu kitu, umeelewa? Kama models ukapanga nao, jamani tukutane saa fulani, nini na nini, mnapangana vizuri, lakini mwisho wa siku hawatokei location. Umeelewa? Mwisho wa siku mnaanza kuhangaika tena kutumia gharama zingine kuwacheki watu wengine. Hiyo ni changamoto mojawapo kubwa sana na mademu wa kibongo. Yaani unakuta yani kabla ya video wanakucheck sana DM, oh Foby, mimi jamaa nataka niapie kwenye video yako si na nini, umeelewa? WhatsApp wanakusumbua, lakini ikitokea muda wa kutaka wao waonekane hawaonekani. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa yani ilionikuta leo yani.
Kwa leo nataka kuniambia kuna mamoda ambao walitakiwa wafike location na hawajafika.
Hawajafika. Kwa hiyo tumewacheki watu wengine kwa sababu mimi ni mtu wa watu pia, kipenzi cha walimwende pia. Kwa hiyo si mmoja moja tu, watoto wamejaa basi.
Of course tumemshuhudia Hanscana akiwa ameshika lady kwa ajili ya kukushuti wewe na baadhi ya video ambazo ulikuwa umeshuti before anashuti Hanscana. Siri ya kumtumia Hanscana na sio ma director wengine kwamba ni mmezoeana sana au kuna ublaza blaza nini cheap cheap.
Hanscana mimi ni mwanangu sana. Yaani kwanza yule mwanangu naomba nilitoe, ni ndugu. Hanscana ni ndugu yangu. Ndio maana namtumia kwa sababu ananijulia na mimi namjulia. Umeelewa? Ni mtu ambaye kwanza mimi kuna nyimbo nyingi huwezi kuamini Hansi huwa anazikataa. Umeelewa? Yaani ngoma huwaga ananishauri sio tu anashoot eti ili mradi, no. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeanza naye muda mrefu since way back, hatuna majina huko. Umeelewa? Kwa ni mtu ambaye nikimpelekea ngoma akiniambia, baba hii idea hapana. Hebu nitumie ngoma nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu kama unatakiwa ufanye naye. Lakini madirector wengine wanaweza kumtumia ngoma. Unamtumia bana ngoma. Tushoot baba. Umeelewa? Yaani ni mradi hela. Kwa hiyo Hanscana angalie hela, angalie nini, umeelewa? Anaangalia kitu kikubwa, brand yake iendelee kukua kimataifa zaidi, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye namuelewa sana kiukweli. Ndio maana kila inapofika wakati wa kufanya kushoot video, kichwa changu yani waga akichezi sana, namwangalia Hanscana. Sio kwamba madirector wengine nishafanyaga na Traveler, ile ngoma yangu ya kwanza Star, nishafanyaga na No Star director, upcoming director. Nilifanya naye Ngangana, umeelewa? Kwa hiyo nimeshoot shoot na watu mbalimbali, lakini Hanscana nikishoot naye natulia sana.
Yes, Madam Hero, ngoma kutoka kwa Hamisamobeto ni moja kati ya ngoma ambayo imekaa sana trending na moja kati ya ngoma ambayo watu wameshuhudia uwezo wako wa kuandika. Nani alikuwa wa kwanza kumapproach mwenzie? Wewe ulimapproach Hamisamobeto au Hamisa alisema okay sasa bongo sijaona, Foby waya huo hapa?
Mtoto mkali ndo alini approach mimi.
Okay.
Yeah, Mobeto ndo alinicheki akaniambia baba nataka wimbo wa aina fulani. Mimi ndo nikatafuta ile idea. Ni mtu ambaye alikutwa na matatizo muda fulani hivi katikati, akaona ngoja kwa sababu Foby niko naye karibu na nini na anaweza kuchora, ikabidi anitafute, ndo kama vile tukafanya kazi. Kwa hiyo yeye ndo alianza kunicheki mimi.
Idea nzima umeschedule wewe, na mtu anapokuletea idea inamaanisha kuna vitu ambavyo vimemface. Hamisamobeto alikuambia kitu gani kwamba bwana mimi Foby nakumbwa na matatizo fulani, nahitaji ngoma ya kilio, nahitaji ngoma ya design fulani?
Mobeto alivyokuja kwanza aliniambia kwanza matatizo yake mimi nilikuwa nayajua, umeelewa? Nilikuwa najua matatizo yake wakati huo anagombana gombana na Mondi na nini, umeelewa? Nilikuwa najua kwa sababu nilikuwa naona na mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kumfanya atulie, yani a cool down, umeelewa? Mimi ni mmoja wapo. Baba atulie, achana na hizo mambo, unaelewa? Kwa hiyo ilipofika wakati akaniambia bana, mimi bana nimechoka, mimi nataka kufanya wimbo fulani ambao yani nataka ni fight mwenyewe. Ndio mimi nikawaza ile Madam Hero, nikasema ngoja niandike wimbo ambao kila mtu atafeel proud na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio nikaandika ile Madam Hero, basi nikampa.
Kwa ngoma ya Madamu Hero ilikuwa ni baada ya kutaka tena kufight mwenyewe Hamisamobeto, na maanisha anataka ingie rasmi kabisa kwenye industry ya music. Vipi, kuna ngoma nyingine ambayo out na hiyo hapo ulishawahi kumfanyia au inakuja baada ya hiyo?
Yaani ngoma ni nyingi ambazo Mobeto kafanya, tumefanya naye. Ni mtu ambaye ana msimamo, lakini atazitoa tu ngoma. Itafika wakati atatoa ngoma na nini, lakini ngoma ni nyingi ambazo tumefanya, zipo tu.
Yes, tumeona sasa Foby kwenye IG page yako ukimlilia sana mrembo Malaika. Kwa nini anapotea kwenye game? Kwa nini Malaika hayupo? Siri kubwa ya wewe kumlilia Malaika ilikuwa ni nini?
Watu wafukunyuku. Malaika mimi naweza kusema kuna mwaka niliwahi kukutana na Malaika kwenye kituo fulani cha radio, kipindi hicho hana jina. Na mimi nilikuwa nimetembelea tu pale maeneo nikakutana naye Malaika. Since there nikaanza kumuelewa yule dem, nikaanza yani nilikuwa napenda tone, napenda sana tone yake. Alafu nachukia kuona anapotea wakati ana nafasi yake kwenye game. Hakuna mwenye toni kama Malaika. Malaika ana toni yake mwenyewe. Yani ukimsikia Malaika unamsikia Malaika. Tofauti na watu wengine, ukimsikia mtu fulani, mbona huyu kama fulani, umeelewa? Hiyo Malaika hana. Kwa hiyo mtu kama tunapomkosa kwenye industry ni kitu fulani hivi, na ndio maana niliandika kwa uchungu, lakini huwezi amini kuna ngoma yake ameitoa mpya inaitwa Hatuna. Mimi ndo namsaidia kuisambaza na ipeleka kila sehemu, yani ipo yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye close sasa hivi na chat naye, lakini yuko nje. Atarudi soon na nawaahidi watu atarudi, atakaa kwenye piki ambayo yanahitajika kuwa yani.
Ya, katika kufukunyua fukunyua zile posti zote sijaona comment ya Malaika. Je, Malaika asha kukucheki hata DM au kukucheki hata WhatsApp kwamba bwana Foby unachokifanya ni right au sio right?
Malaika ndio nishakwambia kwamba Malaika ni mtu ambaye na chat naye. Yaani hata ningekuonyesha chatting. Alafu kuna kitu kimoja wabongo inabidi sasa hivi waanze kukielewa, kucomment. Unajua unaweza ukaa umemposti mtu mmechati sana basi ni posti jamani au nini, au mimi nikamwambia dem bana ni posti bana, akaniposti. Bana nimeona mnashukuriana WhatsApp. Umeelewa? Bana shukrani sana. Sio lazima akapoa akacomment tena Instagram. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye hivyo yani tu nilimposti, tumeshukuriana huku huku WhatsApp. Na ma DM pia. Kwa hiyo ni ndio hivyo, na ndio maana namsaidia pia kazi, naisambaza sehemu mbalimbali, na watumia watu, umeelewa? Na waaminisha watu kuwa ngoma ni kali. Kwa hiyo iko hivyo ya.
Yes, Foby kama Foby, industry ya Bongo Flava inazidi kukua sana, mziki wako unazidi kukua sana. Right, baada ya wiki kama 4-5 zilizopita tulimsikia Richard Mavoko anatamka rasmi kwamba nikipata nafasi ya kumsign Foby katika lebo zangu ni moja kati ya wasanii ambao mimi na appreciate sana mziki wako. Vipi hiyo kauli uliipokeje kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza kwa msanii kama mimi bado sijafika level yake yeye. Always lazima ujisikie hali fulani hivi. Kwa hiyo kuna hali nilijisikia. Kwanza nilipokea simu nyingi sana, message nyingi kutoka kwa watu. Umeelewa? Kwa sababu mimi sikusikiliza siku amesema. Kwa hiyo nikapokea message nyingi sana, nikawa nashangaa, mbona kumefurika message na nini, DM na wapi. Umeelewa? Interviews zilikuwa nyingi. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo hata watu wenyewe tu walistuka. Kwa hiyo na mimi mwenyewe pia nilistuka hivyo hivyo. Kwa nini Mavoko anitaje na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu ni msanii mkubwa. Kwa hiyo kuna hali ilinijia ya kwamba niendelee kupambana. Ipo siku nitakuja kutajwa na watu wengine international huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilijisikia vizuri sana kiukweli.
Yes, maono yako ni mazuri baada ya kumuona Hamisamobeto umemfikisha sehemu fulani na ukapost picha ambayo inamhusisha Mange Kimambi kutaka kumweka katika level fulani. Je, una plani za kumwandikia nyimbo au inakuwaje?
Yaani Mange mimi kwa mfano akitokea akasema niandikie, nitamwandikia kwa sababu ni mtu ambaye namuona kabisa hela zake naziona ziko nyingi YouTube, kwa sababu anawasaidia wasanii wengi sana. Wapo wasanii hata hawajuagi kuimba lakini anawaposti wanaenda trend, anawaposti wanapata followers wengi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nikimuandikia atakuja kupiga hela nyingi sana zile za YouTube. Yeye aimonetize tu ile account yake, afungue account ya YouTube, aimonetize iwe ya kupiga pesa, atapiga pesa nyingi sana akiwa anaweka vitu vyake YouTube. Hata ile michambo yake tunamshauri hayo anaweka hata YouTube, atapiga hela nyingi sana kuliko tu kufanya kitu labda anaposti tu Insta anafanya nini, umeelewa? Afungue channel ya YouTube atapiga pesa nyingi sana. So akihitaji wimbo mimi nitamwandikia bonge moja la ngoma.
Utaona itakavyo trend yani.
Yes. Tunaona Foby kama Foby nazidi kutupa interview tamu sana. Na tumeona industry ya Bongo Flava inakuwa sasa. Wasanii wameanza kujitegemea, show zao wanafanya wenyewe. Tumeona Wasafi Festival wanafanya vizuri pia. Lakini moja kati ya changamoto ambayo Diamondplatnumz kupitia jukwaa la Wasafi Festival limeweza kumshusha kidogo ni baada ya Basata kutoa kauli kuwafungia Diamondplatnumz pamoja na Rayvanny. Wewe kama msanii sasa unashauri nini ili kuweza kuhakikisha kwamba mziki nyingi zikiwa nyingi nyie mnapata mashavu? Watu wengine wanaitwa, tunaona wasanii wengi, Dudu Baya kaitwa, Dudu Baya tushamsahau kutoka kwenye platform ambazo ni za kizamani, lakini Wasafi Festival imempa shavu mpaka imemleta kwenye playlist mbalimbali. Wewe kama msanii unashauri nini Basata?
Kiukweli mimi I am not big enough kushauri Basata kwa sababu ni msanii ambaye kwanza ndo na miaka miwili sasa hivi naweza kusema kama sio mitatu. Mwezi wa 9 huu, huu wa 12. Mwezi wa 9 ndo nimetimiza miaka mitatu ya kwenye game. Kwa hiyo sidhani kama nina ushauri mkubwa sana kwa Basata. Ila kitu ambacho mimi naweza kukisema, kuna vitu fulani wavifanye, umeelewa? Yaani wahakikishe hizi nyimbo kabla hazijatoka waweze kufanya kitu fulani, japokuwa ni kitu kigumu sana kwa sababu wasanii wako wengi sana. Si, unaposema wasanii sio tu hapa Dar es Salaam na mikoani pia inatakiwa nyimbo wazikague ili ziweze kutoka. Kitu kingine ambacho naweza kusema ni kwamba kuhusu kufungia nyimbo, sio kuyafungia matamasha, kiukweli kabisa sio wasanii ndio huko tunapata pesa. Sasa sisi tunaoanza ndo kabisa. Yaani hatupati ile michongo mingi mikubwa. Kwa mwezi unaweza kupokea simu moja. Baba kuna show huko milioni 2. Hiyo milioni 2 ulipe kodi, ushoot video kama hivi, ufanyeje, umeelewa? Kwa hiyo haitoshi. Lakini kukiwa na matamasha mengi, kwa watu kama sisi tuna ma hit song yapo ndani, basi tunapata exposure na vitu vingine, tunazidi kuendelea kukuza maisha yetu, umeelewa? Kwa hiyo mimi nachokisema kama wao labda wanafungia haya matamasha, wanafanya hivi, basi wawe na tamasha lao wao kubwa ambalo litakuwa linafanyika labda kila mwezi na wasanii wote tunakuwepo na tunalipwa vizuri. Umeelewa? Ndio kitu ambacho naweza kukisema yani.
Yes, kufungiwa kwa Diamondplatnumz, wewe unahisi mziki utapoa kidogo kutokana na nguvu ambayo Diamond alikuwa nayo?
Hiyo siwezi kuijibia sana. Unajua kwa sababu gani? Ujue Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu, unaelewa? Game Mondi kaipeleka ilikofika, kuna watu wengine kina Alikiba wameipeleka ilikofika. Tunawasahau kina ma brother kina AY ndio watu wa kwanza kabisa kufanya collaboration za international, kupeleka mziki wetu mbali, umeelewa? Watu kama wale, watu kama kina TID, umeelewa? Tusiwasahau watu kama hao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anapanga wakati kwamba wewe uta run mpaka wakati huu, wewe utafanya mpaka wakati huu, lakini mtu mwingine anaweza akamweka milele, mtu mwingine anaweza akamweka hivi, umeelewa? Kwa hiyo naweza kusema labda sawa, kuna watu wataathirika wengine kutokana na watu wengi sana wameajiriwa na Mondi kawaajiri watu wengi sana, umeelewa? Kwa hiyo watu wengi sana wataathirika kwenye game, lakini kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kujua kitatokea kitu gani yani.
Yes, tunataka kusikia sauti ya Uno angalau kidogo kwenye microphone za The Minutes TV right now na Foby.
Asema nipelekwe hospitali nikichezea kipondo, lazima lazwe chali, nitali kisondo, nikabwe makabali, sikaachi kando, na ntampali kapalipa, niziache ndondo, aisema uno uno. Kama hiyo.
Bwana, mimi naitwa Bonish David na ni The Minutes TV, nilikuwa na Foby. Ciao.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.